Taifa. Naomba muisome nyote wahusika. Angelina, Mamito pia na Latifa, jilinde we dada.
Hata nichekwe mimi, hata nipewe talaka, dawa hazitaacha, dawa zangu hazitaacha, dawa zangu hazitaacha, daima wangu dawa kipenzi chetu hatutaiacha milele daima. Wenzangu, dawa kipenzi chetu hatutaiacha milele daima. Hata niende ng'ambo nitasema dawa nitameza daima. Hata nirudi Kenya nitasema dawa nitameza daima. Hata nichekwe mimi nitasema dawa nitameza daima. Hata nikitengwa nitasema dawa nitameza daima. Wenzangu, dawa kipenzi chetu hatutaiacha milele daima. Wenzangu, dawa kipenzi chetu hatutaiacha milele daima. Hata nisengenywe nitasema dawa nitameza daima. Hata nitengwe mimi nitasema dawa nitameza daima. Hata wakitenga nitasema.
Angelina, Mamito pia na Latifa, jilinde we dada.
Taib Abdurrahman, msimamizi wa Reach Out Center. Kazi yetu kubwa ni kuweza kufikia jamii na kuangalia vipi wanaweza kurudi katika ile hali yao ya kawaida, wale watumizi madawa kulevya, na kuweza kuwapatia njia mbadala ya kurudi. Leo tarehe 1 Disemba ni siku ya kutathmini na kuangalia changamoto ambazo zimetokezea na masala ya madawa kulevya na HIV. Kwa hivyo leo tumeshirikiana na county government na mashirika mengi sana ambayo si ya kiserikali kuhamasisha na kuangalia zile infection mpya ama maambukizi mapya, na tunasema tukomeshe mimba zile za utotoni kwa sababu zimekithiri na zimeongezeka, na tumeona kuwa changamoto kama hii inaweza kurekebika ikiwa familia, jamii inaweza kuelewa na kurudi katika ile hali yao ya kawaida.
Drugs na HIV uhusiano ya.
Uhusiano uko mkubwa sana kwa sababu ukiweza kutumia madawa kulevya ama kutumia pembe utafanya ngono bila kutumia condom. Ukitumia madawa kulevya kwa njia ya sindano ni athari kubwa sana ambayo ni unaweza kuambukizika pakubwa sana. Ikiwa haujielewi, unafanya mapenzi, unakuwa na wapenzi tofauti tofauti kwa sababu umetumia drugs. Hayo ndo matatizo ambayo tunayapata pakubwa sana katika hii hali ya kutumia madawa kulevya.
Okay, mi kwa majina naitwa Winnie Orende. Sasa niko miaka 30 saa hizi. Na niliona niko na virusi vya ukimwi. Niliona ugonjwa mpaka sasa niko na 30 years. Nilijua na virusi miaka 12, si mamangu na babangu walikuwa washaga dunia, kajua hali yangu. Ilikuwa ni siri yake na daktari kutoa ile Kudisclose status zangu akishaaga. Kwa familia yangu yote, mi peke yangu ndio niko na virusi vya ukimwi, au wote wako sawa. Mwisho na virusi vya ukimwi nawaambia kwamba kuwa na virusi vya ukimwi si mwisho wa dunia. Muhimu ni kujikubali vile uko na ukawa maisha unakaa maisha vizuri, unakaa maisha vizuri mbeleni.
Kwa majina naitwa Melissa Adhiambo. Nimetoka shirika ambayo inaitwa Project Sunshine, iko pale Bomu Magongo, na pia tuko Likoni, Mariakani, Msambweni na Malindi na Wema pia Bamburi. Shirika yetu huwa tunatembelea walioathirika na virusi haswa watoto. Tunawatembelea majumbani kuwafundisha kuhusu na hizi opportunistic infections venye wanaweza kuzikinga zisiwapate. Tunawapelekea sabuni za kunawa mikono na neti za kuzuia malaria. Wakija pia pale hospitalini tunacheza nao, ndo ile fikra kuwa wako hospitalini isiwe kwa akili yao, ndo waweze kutulia. Kwa wale ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, nataka kuambia kuwa si mwisho, kuna dawa na tuombe Mungu kuwa siku moja nini cure itatokezea, na kama hujapimwa hakikisha kuwa umeenda kwa facility yako ya karibu nyumbani, uende ukapimwe. Haya.